DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani arai mataifa ya Kiarabu kushinikiza Hamas kukubali makubaliano. Ukraine yadai kushambulia mifumo ya ulinzi ya Urusi. Na serikali ya Ujerumani haina mpango wa kuandaa uchaguzi wa mapema. Habari kamili. Cairo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewarai viongozi wa Mashariki ya Kati kuishinikiza Hamas kukubaliana na pendekezo la Marekani la mapatano kati yake na Israel. Akizungumza baada ya kukutana na Rais Abdul Fattah al-Sisi wa Misri huko Cairo, Blinken amesema Hamas ndio upande pekee ambao bado haujakubaliana na pendekezo la Rais Joe Biden la kusitisha mapigano ambalo Washington inasema Israel tayari imekubali. Rais Al-Sisi amesisitiza umuhimu wa kuondoa vikwazo katika masuala ya kibinadamu na msaada kwa wananchi wa Gaza. Kabla ya ziara hii, mapigano makali yaliongeza ugumu kwenye juhudi za majaribio yoyote ya awali ya kukomesha mapigano, huku Israel ikiendelea na mashambulio katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza. Moscow. Jeshi la Ukraine limedai kuharibu mifumo ya ulinzi wa anga na ardhini ya Urusi katika mashambulizi ya makombora ya usiku kucha katika eneo la rasi ya Crimea inayokaliwa na Moscow. Kulingana na jeshi hilo, mashambulizi hayo yalifanyika katika eneo la Dzhankoi ambako yalisababisha hasara kubwa kwa ulinzi wa anga wa Urusi. Hata hivyo, madai hayo hayakuweza kuthibitishwa mara moja na kukuwa na maoni yoyote kutoka kwa Wizara ya Ulinzi. Urusi imevurumisha mara kwa mara makombora ya masafa marefu kusini mwa Ukraine kutoka rasi ya Crimea ambayo Moscow waliikamata na kuidhibiti mwaka 2014. Moscow. Belarus imesema inashiriki katika hatua ya pili ya luteka za kijeshi na Urusi iliyoagizwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin ili kujiandaa kwa mazoezi ya kupelekwa kwa silaha za nyuklia. Waziri wa Ulinzi wa Belarus Luteni Jenerali Viktor Khrenin amesema mazoezi hayo ni hatua madhubuti ya kuongeza utayari wa kutumia kile kinachoitwa silaha za kulipiza kisasi. Hata hivyo, hakutoa maelezo zaidi ya wapi wala aina za silaha zitakazotumika katika mazoezi hayo. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi mwezi uliopita ilisema inatumai kwamba mazoezi hayo yangepoza kile alichokitaja kama vichwa vya moto vya Magharibi baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutaja uwezekano wa kutuma wanajeshi wa Ulaya kupigana na Moscow nchini Ukraine. Hatua ya kwanza ya mazoezi hayo ilifanyika kusini mwa Urusi mwezi uliopita katika kile wachambuzi wa masuala ya nyuklia walisema ni ishara ya onyo kutoka kwa Putin kuzuia nchi za Magharibi kujihusisha kwa undani zaidi katika vita vyake nchini Ukraine. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari inayokujia moja kwa moja kutoka Bonn. Berlin. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema amefanikiwa kukabiliana na uingiliaji wakati wa uchaguzi wa bunge. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Berlin leo Jumatatu, von der Leyen amesema wameona uingiliaji sio tu kutoka ndani ya Ulaya lakini pia kutoka nje kuhusu maoni ya umma bila ya kutoa maelezo zaidi. Von der Leyen ameonyesha kuridhishwa na matokeo ya vyama vya kihafidhina katika uchaguzi wa bunge la Ulaya.
Wir mögen in einzelnen Punkten unterschiedlicher
Tunaweza kutofautiana kwa maswala ya kibinafsi, lakini sote tunataka Ulaya yenye nguvu na yenye uwezo. Katika nyakati hizi za misukosuko tunahitaji utulivu. Tunahitaji uwajibikaji na tunahitaji mwendelezo ambao nimeuonyesha katika muhula wangu wa kwanza wa kile ambacho Ulaya yenye nguvu inaweza kufikia. Na lengo langu ni kuendelea katika njia hii na wale wanaounga mkono Ulaya, wanaounga mkono Ukraine na wanaofuata sheria.
die pro Ukraine sind und die pro Rechtsstaat sind.
Haya yanajiri huku serikali ya Ujerumani ikipuuzilia mbali wito wa kufanyika uchaguzi wa mapema kutokana na matokeo mabaya ya vyama vya muungano unaounda serikali katika uchaguzi wa bunge la Ulaya. Na hatimaye Berlin. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema nchi yake iko tayari kutumia fursa ya kuandaa michuano ya kombe la Ulaya mwaka 2024 kama zawadi baada ya miaka 4 migumu. Akizungumza na gazeti la michezo la Kicker, Habeck amesema nafasi ya Ujerumani kuandaa michuano ya Euro mwaka huu ni nafasi nzuri ya kujiliwaza baada ya janga la Uviko na mzozo wa nishati na uchumi uliosababishwa na vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.